Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba maandamano ambayo yamepangwa kufanyika bado yataendelea kama kawaida, na anasema kwamba yeye hatishwi na vitisho vya Rais William Samoei Ruto. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye alizungumza hapo jana, amesema kwamba yeye yupo tayari kufanya maandamano kuhakikisha kwamba serikali ya Rais William Ruto inashusha gharama ya maisha yaliyo juu, akisema kwamba lazima serikali ya Rais William Ruto iweze kupunguza gharama ya juu ya maisha. Kulingana na Raila, anasema kwamba maandamano yataendelea kama kawaida, akisema kwamba maandamano hayo yatafanyika kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kuhakikisha kwamba serikali ya Rais William Ruto inapunguza bei ya bidhaa. Aidha, kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba hawana mpango wote wa kufanya mazungumzo na Rais William Ruto, na kwa upande wake Rais William Ruto vilevile amesema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kumpatia muda wa kuweza kutekeleza majukumu. Aidha, vilevile imebainika wazi kwamba Rais William Ruto ameweza kuwashauri wale ambao ni viongozi wa kidini kwamba wasiweze kuingilia masuala ya Azimio la Umoja, kwamba huenda Raila akafanya handshake na Rais William Ruto. Ruto ameweza kutupilia mbali tetezi hizo kwamba hana mpango wote wa kuweza kufanya handshake na Raila Amolo Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yataendelea kama kawaida. Je, wiki ijayo mambo yatakuwa namna gani? Nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.